Samueli ameondoka zake, lakini bado Sauli ni mfalme. Kaka zake wanamtazamaje na baba yake wanamtazamaje?
Si lakini Sauli yupo madarakani.
Ndiyo.
Daudi yuko wapi?
Sasa Daudi amerudi katika kazi yake ya kuchunga kondoo. Hivi inawezekanaje mfalme akarudi katika cheo cha chini akati angetakiwa sasa awe ikulu? Fikiria sasa, Sauli naye yupo ikulu. Ndugu zake walizania ya kwamba pale alipotawazwa atakuwa mfalme pale pale, lakini Mungu hakupanga hivyo. Mungu alimtawaza Daudi, lakini hakumwambia ya kwamba atakuwa mfalme hapo hapo. Hii inadhihirisha ya kwamba pale utakapokuwa na cheo kikubwa, hata nyinyi washiriki pale mtakapokuwa na cheo kikubwa, mnatakiwa kuwakumbuka walio na cheo cha chini. Mnasemaje washiriki? Mnatakiwa mwakumbuke hata wale waliokuwa na cheo cha chini. Tukaangalia Samueli wa kwanza mstari wa 10 na Samueli wa kwanza mstari wa 10, mstari wa 16 sura ya 14, naye nasema, basi roho ya Bwana ilikuwa imemwacha Sauli, na roho mbaya kutoka kwa Bwana ikamsumbua. Nao watumishi wa Sauli wakamwambia, angalia sasa roho mbaya kutoka kwa Mungu inakusumbua. Basi Bwana wetu tuamuru sisi watumishi wake waliopo hapa mbele yako watafute mtu aliye na ustadi wa kupiga kinubi. Hapa inadhihirisha ya kwamba Mungu anavyoenda kumchukua Daudi kumtoa katika malisho ya kondoo na kumpeleka ikulu. Mungu alifanya vile maksudi ili aweze kumtoa Daudi katika cheo cha chini. Kwa hiyo hapa inadhihirisha utakapojishusha katika cheo cha chini, Mungu hatakuacha, atakuinua. Mnasemaje washiriki? Tunatakiwa tujishushe katika vyeo vya chini. Tutakapokuwa katika cheo cha chini, Mungu hatakuacha, lakini utakapojikweza, Mungu atakuacha ushughulike mwenyewe. Na siku zote bila Mungu hautoweza kitu. Mnasemaje? Naendelea kwa kusema, ndipo akajibu mmoja wa watumishi wake akasema, tazama, nimemuona mwana mmoja wa Yese Bethlehemu aliye na ustadi wa kupiga kinubi, tena ni shujaa hodari wa vita, anenaye kwa busara, mtu mzuri ambaye Bwana yu pamoja naye. Hapa inaonyesha ya kwamba Daudi yeye hakuwa na kinyongo na mtu. Yeye alikuwa ni mtu mwenye ustadi wa kupiga kinubi, na Mungu alimpatia ujuzi huo kwa sababu alijua ya kwamba yeye atakuja kuwa mfalme. Na Mungu alikuwa anamshushia roho wachafu Sauli ili atakapomuita Daudi akikimpigia kile kinubi, roho zake chafu zitatulia. Na Daudi alienda kufatwa katika malisho na akapelekwa ikulu. Kwa hiyo Daudi alichukuliwa kutoka malishoni akapelekwa ikulu. Na sisi tutakapojishusha, Mungu anaweza akatuchukua tukaenda katika viwango vya juu. Usipotarajia, siku moja unaweza ukaalikwa hata kwenda kwa rais pale utakapokuwa unajishusha katika cheo cha chini. Mungu haangalii ukubwa wako, haangalii kujitamba kwako, lakini Mungu anaangalia moyo wako ukoje, unahudumiaje wenzako kivipi. Mungu anataka tuwe na upendo. Sisi wanadamu tuliumbwa kuwa na upendo, kuhudumiana, kupendana, lakini kuna watu hapa hawapendani. Daudi alionyesha upendo. Daudi alipigana kwa wale kondoo zake na dubu na simba, na sisi tunatakiwa tupigane na shetani katika wale wasiomjua Mungu. Mnasemaje washiriki? Tunatakiwa tumuite Mungu wa kila kitu. Mungu yeye atatuwezesha. Hapa inaonyesha ya kwamba Mungu alitaka Daudi aende kwenye ikulu kijanja. Kwa hiyo akatumia mfumo huo wa kumpa roho wachafu Sauli ili watu waweze kwenda kumuita Daudi na kwenda kupiga kinubi na roho wachafu wa Sauli kutulia. Kwa hiyo Daudi alipotumia busara zake alienda kwenye ikulu. Sasa akaja akawa mshika silaha wa mfalme. Sasa unaonaje? Si kitu kizuri hiki? Bora ujishushe ili uweze kupata vitu vizuri. Unajua ya kwamba vitu vizuri siku zote vinagharamikiwa. Unatakiwa ujishushe, usipende kujikweza. Washiriki na waambia, utakapojikweza Mungu atakuacha, na Mungu atakapokuacha jua ya kwamba shetani anakunyemelea. Mnasemaje washiriki? Somo hili linatufundisha ya kwamba Sisi tunatakiwa tujishushe, tuwanyenyekee wale wasiojiweza. Sio kwamba tunapojiona sisi tunaweza basi wale wasioweza tukawaacha pembeni. Tunatakiwa tuwanyenyekee, tuwapende na tuwafundishe habari za Mungu. Tutakapowafundisha habari za Mungu, tutaenda katika mataifa yote na kuhubiri za Mungu na jina la Bwana litainuliwa. Mnasemaje washiriki? La pili la kujifunza kati ya haya, Mungu habagui mtu. Utakapoona shida zimekupata, usizani ya kwamba Mungu amekuacha. Mungu ana mipango yake maalum. Mbona Daudi aliendelea kufuga kondoo na kulisha machungoni? Mbona baadaye akaja kuwa mfalme? Na sisi tunatakiwa tujinyenyekeze kwa Mungu na watu wengine wasiojiweza, Mungu atatuinua. Mnasemaje? Na la mwisho la kujifunza kati ya haya, tunatakiwa tuwe na upendo na unyenyekeo katika kuwahudumia wenzetu. Pale wenzetu watakaposhikwa na shida, tunatakiwa tuwasaidie. Mungu atatuwezesha pale tutakapowasaidia wenzetu. Jua ya kwamba utakapomwacha mwenzako, Mungu naye atakuacha. Kwa sababu Mungu alituleta ili tuwe na upendo. Usipompenda mwenzako utampenda nani? Asante.